Useme amen. Mungu wa mbinguni akakubariki na Mungu wa mbinguni akakutende yaliyo mema.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukaweze kuona msaada wake na ukaweze kuona mema yake inayotokana na mji ya mbinguni.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Naomba dada Winifred umsaidie Sheri na umpe hiyo kipaza sauti kimoja. Na Mungu wa mbinguni atamtenda mema na atamuinua katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Sijasema unyamaze mchungaji, nimesema Sheri apewe kipaza sauti kimoja na Mungu atakubariki na atakutenda mema. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sikia na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki na akaweze kuwatenda mema
Mungu wa mbinguni awabariki na akaweze kuwatenda mema
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Unapomsifu Bwana na kumwabudu Bwana,
Unapomsifu Bwana na kumwabudu Bwana,
Mungu anga anafurahia akiwa mbinguni,
Mungu wanga anafurahia akiwa mbinguni.
malaika wakawa wanashangilia.
Malaika huwa wanashangilia.
Maanake ile ibada iliyo kubwa mbinguni ni ibada ya kumwabudu Bwana.
Maanake ile ibada iliyo kubwa mbinguni ni ibada ya kumwabudu Bwana.
Mbinguni hakuna kazi ingine inafanyika kule.
Mbinguni hakuna kazi nyingine inafanyika kule.
Maanake maandiko inasema, na nikaona wale wanabii,
Maanake maandiko ikasema, na nikaona wale manabii,
nikaona wale malaika na maserafi, nikaona wale viumbe wanne walio na uhai, walikuwa wanainama tu mbele za Bwana wakisema mtakatifu, mtakatifu.
nikaona wale malaika na maserafi, nikaona wale viumbe nne walio na uhai. Walikuwa wanainama tu mbele za Bwana wakisema, mtakatifu, mtakatifu.
Walifanya ile kazi usiku na mchana.
Walifanya ile kazi usiku na mchana.
Maandiko inasema hawakuchoka wala hawakuonekana wakifika mwisho.
Maandiko inasema hawakuchoka wala hawakuonekana wakifika mwisho.
Na vile walivyo wakimwabudu Bwana, hivyo ndivyo utukufu wa Bwana ulikuwa unatanda katika mbingu.
Na vile walivyokuwa wakimwabudu Bwana, hivyo ndivyo utukufu wa Bwana ulikuwa unatanda katika mbingu.
Kiti chake cha enzi cha Bwana kikafunikwa na utukufu,
Kiti chake cha enzi cha Bwana kikafunikwa na utukufu, na mbingu zikajaa uwepo wa Bwana.
na mbingu zikajaa uwepo wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe
Amen.
The Bible says the more the angels worship the Lord,
sifa. Inasema wakati wale malaika walikuwa wanamwabudu Bwana,
nayo dunia inapokea amani ya Bwana.
na dunia inapokea amani ya Bwana.
Wale wanaompenda Bwana, wale watu wanaotafuta sheria za Bwana, wanaotembea katika sheria ya Bwana, wanaotembea katika neno la Bwana.
Wale wanaompenda Bwana, wale watu wanaofuata sheria za Bwana, wanaotembea katika sheria ya Bwana, wanaotembea katika neno la Bwana.
Maandiko yanasema wakapata amani ya Bwana, wakapata kibali cha Bwana, wakapata mamlaka ya Bwana.
Maandiko inasema wakapata amani ya Bwana, wakapata kibali cha Bwana, wakapata mamlaka ya Bwana.
Vile ulivyokuwa na msifu Bwana katika sifa zake, wakati unamwabudu Bwana katika maabudu yake, hapo ndipo amani ya Bwana ilikuwa inashuka ndani yako.
Vile walivyokuwa na msifu Bwana katika sifa zake. Wakati unamwabudu Bwana katika maabudu yake, hapo ndipo
Yes.
Hapo ndipo kibali cha Bwana kinashuka ndani yako.
maabudu ya Bwana ilikuwa inashuka ndani yako. Hapo ndipo kibali cha Bwana kinashuka ndani yako.
Hapo ndipo mamlaka ya Bwana inashuka ndani yako.
Hapo ndipo
Yes.
Nguvu za Bwana zikawa zinatembea ndani yako.
mamlaka ya Bwana inashuka ndani yako. Nguvu za Bwana zinakuwa zinatembea ndani yako.
Na wakati nguvu za Bwana zinapotembea ndani yako,
Na wakati
Yes.
maandiko yanasema unafanyika kuwa kiumbe kipya.
nguvu za Bwana zinapotembea ndani yako, maandiko inasema utafanyika kiumbe kipya, utakuwa kiumbe kipya.
Na wakati unapokuwa kiumbe kipya, maandiko yanasema yale ya kale yanaondoka, mapya inatiwa ndani yako.
Maandiko inasema yale ya kale yanaondoka, mapya yanatiwa ndani yako katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Ninaposema mapya ni mambo ya baraka.
Unaposema mapya ni mambo ya baraka.
Ninaposema mapya ni mambo ya ushindi.
Unaposema mapya ni mambo ya ushindi.
Ninaposema mapya ni mambo ya kuendelea.
Unaposema mapya ni mambo ya kuendelea.
Ninaposema mapya ni mambo ya kunawiri.
Unaposema mapya ni mambo ya kunawiri katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Wakati Kristo aliposhuka pale mawinguni, maandiko kasema kila jicho litamuona.
Wakati Kristo aliposhuka pale mawinguni, maandiko inasema kila mjicho litamuona.
Oh my God, oh my Father, my Redeemer. Na wakati kila jicho litakapomuona, kuna mambo mapya itakuwa ikifanyika katika wateule wa Bwana.
Oh my Father, my Redeemer. Na wakati kila jicho litakapomuona, kuna mambo mapya itakuwa inafanyika katika wateule wa Bwana.
Ninakuombea jioni ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya ile neno linapoenda kutendeka katika moyoni mwako, ukapata kuona mambo mapya katika anga yako, ukapata kuona mbingu jipya, ukapata kuona nchi mpya.
Nakwambia jioni ya siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo, kwa ajili ya hilo neno linapoenda kutendeka katika moyoni mwako, ukapate kuona mambo mapya katika anga yako, ukapate kuona mbingu jipya, ukapate kuona nchi mpya.
Maanake nchi ya kwanza imekwisha kutoweka, mbingu ya kwanza imekwisha kutoweka.
Maanake nchi ya kwanza imekwisha kutoweka, mbingu ya kwanza imekwisha kutoweka.
Bwana ameachilia anga jipya kwa anga yako.
Bwana ameachilia anga jipya kwa anga yako.
Bwana ameachilia mbingu jipya.
Bwana ameachilia mbingu jipya.
Mambo yako itakuwa ya kawaida tena katika jina la Yesu Kristo.
Mambo yako yatakuwa ya kawaida tena katika jina la Yesu Kristo.
Na yale ya kale utayakumbuka tena, maanake utaenda kuyanena mapya, utaenda kuyatenda mapya, utaenda kuyapokea mapya.
Na yale ya kwanza utakumbuka tena. Maanake ataenda kunena mapya, utaenda kutenda mapya, utaenda kuyapokea mapya.
Ninasema ni mapya ya baraka, maanake kuliokuwa na kiu, ile kiu imeondoka.
Nasema ni mapya ya baraka. Maanake kulikuwa na kiu, ile kiu inaondoka.
Kuliokuwa na njaa, njaa imeondoka.
Kulikuwa na njaa, ile njaa inaondoka.
Kuliokuwa na dhambi imeondoka.
Kulikuwa na dhambi, dhambi inaondoka.
Kuliokuwa na magonjwa yameondoka.
Kulikuwa na magonjwa, magonjwa inaondoka.
Kuliokuwa na laana zimeondoka.
Kulikuwa na laana, laana zinaondoka.
Na Bwana ameachilia mapya katika maishani mwako.
Na Bwana anaachilia mapya katika maishani mwako.
Useme Bwana Yesu asifiwe tena.
Nasema Bwana Yesu asifiwe
Bwana Yesu
Na kama
tena.
asifiwe.
unanisikia, fungua kitabu cha Luka Mtakatifu, kifungu chake cha 6, kuanzia mstari wa 17.
Fungua kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu kifungu cha 6 kuanzia mstari wa 17.
Tunapoelekea mahali pale chini mstari wa 19.
Tunapoelekea mahali pale chini mstari wa 19.
Ninapoenda kumalizia, Bwana atakuwa anakubariki.
Hapo muda kumalizia, Bwana atakubariki.
Bwana atakuwa anainua maisha yako.
Bwana atakuwa anainua maisha yako.
Bwana atakuwa anabariki nyumba lako.
Bwana atakuwa anabariki nyumba lako.
Bwana atakuwa anabariki moyo wako.
Bwana atakuwa anabariki moyo wako.
Ninapoenda kumalizia, Mungu atakuwa anabariki kazi ya Mkono lako hautabaki kuwa vile tena katika jina la Yesu Kristo.
Unapoenda kumbariki Mungu Utakuwa amebariki kazi ya mkono wako. Hautakuwa amebaki milele tena katika jina la Yesu Kristo.
Ninasema Luka Mtakatifu kifungu chake ni cha 6 kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 19, mistari mitatu peke yake, na itakuwa ni mistari ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Nimesema Luka Mtakatifu kifungu cha 6 kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 19, mstari mitatu peke yake, itakuwa ni mstari ya baraka katika jina la Yesu Kristo.
Akashuka pamoja nao, akasimama mahali tambarare pamoja na wanafunzi wake wengi na makutano makubwa ya watu waliotoka Uyahudi wote na Yerusalemu na pwani ya Tiro na Sidoni, waliokuja kumsikiliza na kuponywa magonjwa yao. Na wale waliosumbuliwa na pepo wachafu waliponywa. Na makutano yote walikuwa wakitaka kumunguza, kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka ukiwaponya wote.
Kwa sababu uweza ulikuwa ukimtoka na kuwaponya wote.
Kwa sababu uwezo ulikuwa unamtoka na kuwaponya wote.
Gusa mwenzako na mwambie power.
Guza mwenzako na mwambie power.
Mwambie miracle working power.
Mwambie miracle working power.
Hallelujah.
Amen.
Wakati Yesu aliposhuka pale mlimani,
Wakati Yesu aliposhuka pale mlimani,
maandiko yanasema akakutana na wanafunzi wake.
maandiko inasema akakutana na wanafunzi wake.
Alipokutana na wanafunzi wake, akawa akiwafunza.
Alipokutana na wanafunzi wake, akawa akiwafunza.
Yesu akawa akiwafundisha.
Yesu akawa akiwafundisha.
Nikakwambia wakati wa asubuhi Mungu atakufunza katika njia yake.
Nimekwambia wakati wa asubuhi Mungu atakufunza katika njia yake.
Mungu atakufunza katika sheria yake.
Mungu atakufunza katika sheria yake.
Mungu atakufunza katika baraka zake.
Mungu atakufunza katika baraka zake.
Maanake wakati Mungu anakufunza, hapo ndipo unapokea baraka zako.
Manake wakati Mungu anakufunza, hapo ndipo unapokea baraka zako.
Mungu aliumba mbingu na kama dunia, anasema kuna uwezo wa kuchunguza katika roho yako ili akapate kujua unayohitaji.
Mungu aliumba mbingu na akaumba dunia. Anasema ako na uwezo wa kuchunguza katika roho ili akapate kujua unayohitaji.
Na ndiposa Paulo akaambia Waroma, kunaye Roho anayetuombea moja nasi katika udhaifu wetu, kwa yale mambo hatuwezi kuyaomba, yeye anatuombea mbele ya Baba yetu.
Na ndiposa Paulo akaambia Waroma, naye Roho anayotuombea pamoja nasi katika udhaifu wetu, na yale mambo hatuwezi kuyaomba, yeye anatuombea mbele ya Baba yetu.
Maanake anakuwa makusudio ya Baba katika maisha yetu.
Manake yeye anakuwa na makusudio ya Baba katika maisha yetu.
Na ndiposa Yeremia akasema katika 29:11, ninayajua mawazo yanyu, haleluya, na ninawaza mema ili nikapate kuwapa baraka siku za tumaini, tumaini siku zenu za usoni.
Ndiposa Yeremia akasema, nayajua mawazo yenu, haleluya, ninawawaza mema ili nikapate kuwapa tumaini siku zenu za usoni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila wakati Mungu anga anakuwaza mema, Mungu anakuwaza kuwa na afya, Mungu anakuwaza kuwa na kibali, Mungu anakuwaza kuwa na utajiri, Mungu anakuwaza kuwa na huduma kubwa, Mungu anakuwaza kuwa mwimbaji, Mungu anakuwaza kuwa mnabii, Mungu anakuwaza kuwa mtajiri.
Kila wakati Mungu anakuanga anakuwaza mema, Mungu anakuwaza afya, Mungu anakuwaza kuwa na kibali, Mungu anakuwaza kuwa na utajiri, Mungu anakuwaza kuwa na huduma kubwa, Mungu anakuwaza kuwa mwimbaji, Mungu anakuwaza kuwa mnabii, Mungu anakuwaza kuwa mtajiri.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiposa wakati unaomlilia Bwana, maybe ni kwa ajili ya chakula cha kila siku, maybe ni kwa ajili ya mavazi, lakini Bwana alikuwa anakuanza kukufanya mtu mkubwa.
Kwa wakati unapomlilia Bwana, mti uko maybe ni kwa ajili ya chakula, maybe ni kwa ajili ya mavazi. Lakini Bwana alikuwa anakuweza kukufanya mtu mkubwa.
Bwana alikuwa anakuanza kuwa tajiri, lakini unajiombea zile vitu ndogo ndogo.
Mungu alikuwa anakuweza kuwa tajiri, lakini unajiombea zile vitu ndogo ndogo.
Wakati Roho wa Bwana anapokuombea, Bwana anapokufunza, anakufunza vile anavyohitaji ukapate kuwa, ili ukapate kufanyika kuwa hivyo.
Wakati Roho Bwana anapokuombea, wakati Bwana anakufunza vile jinsi unavyohitaji kukua, ili ukafanyike kuwa.
Kama Mungu anakuanza kuwa mwombaji, anataka ufanyike kuwa mwombaji, anataka ufanyike kuwa mwimbaji.
Mungu anakuanza kuwa mwombaji, anataka ukafanyike kuwa mwombaji, anataka ufanyike kuwa mwimbaji.
Mungu anataka ufanyike kuwa mchungaji, ili ukapate kuchunga watu wake, ili ukapate kufua watu wake, na ukapate kuwalinda watu wake.
Mungu anataka ufanyike kuwa mchungaji, ili ukapate kuchunga watu wake, ili ukapate kuvua watu wake, na ukapate kuwalinda watu wake.
Yesu akasema, akawa akawafunza wanafunzi wake mahali pale palikuwa ni tambarare, na wakati alipokuwa akiwafunza wanafunzi wake, wengi wakaona wakiwa kule mbali, wakasogea mahali Yesu alipokuwa.
Yesu akasema, akawa akiwafunza wanafunzi wake mahali pale palikuwa ni tambarare. Wakati alipokuwa akiwafunza wanafunzi wake, wengi wakaona akiwa kule mbali, wakasongea mahali Yesu alipokuwa.
Maandiko nasema ukawa ni mkutano mkubwa, yalikuwa ni makutano ya watu, watu wakamiminika mahali pale.
Maandiko inasema ilikuwa ni mkutano mkubwa, ilikuwa ni makutano ya watu, watu wakamiminika mahali pale.
The Bible says wengine walikuwa na magonjwa, wengine walikuwa wamefungwa, wengine walikuwa na laana, wengine walikuwa na mizigo mizito.
Biblia inasema wengine walikuwa na magonjwa, wengine walikuwa wamefungwa, wengine walikuwa na laana, wengine walikuwa na mizigo mizito.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Wengine mahali pale walikuwa wamefika mwisho, walikuwa hawana matumaini.
Wengine walikuwa wamefika mwisho, walikuwa hawana matumaini.
Lakini maandiko yanifurahisha kaniambia vile Yesu alivyokuwa akiwafunza, wale walikuwa na magonjwa, magonjwa yakawaondokea, wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Lakini maandiko inasema vile Yesu alivyokuwa akiwafunza wale walikuwa na magonjwa, magonjwa ikawaondokea, wakapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Wale walikuwa wamefungwa, zile vifungo zikavunjika vunjika, wakabaki wakiwa huru.
Wale walikuwa wamefungwa, zile vifungo zikavunjika vunjika, wakabaki wakiwa huru.
Wale walikuwa wamekosa matumaini, the more walipozidi kumsikiza Yesu, wakawa wakipokea matumaini.
Wale walikuwa wamekosa matumaini, walivyozidi kumsikiza Yesu wakapokea matumaini.
Wengine walikuwa wamefika mwisho, lakini the more Yesu alikuwa anafunza habari njema, wakapokea matumaini mapya, na wakawa na hali ya kuinuka na kuwa na matumaini, na wakawa na hali ya kuendelea katika maisha, wakimtukuza na kumsifu Bwana na ukitamka matendo makubwa ya Jehova.
Wengine walikuwa wamefika mwisho, vile Yesu alivyokuwa akifunza habari njema, wakapokea matumaini mapya, wakawa na hali ya kuinuka na kuwa matumaini, wakawa na hali ya kuendelea katika wakimtukuza Bwana, kumsifu Bwana, tamka matendo makubwa ya Jehova aliyoona Jehova akitenda alipokuwa katikati ya watumishi wake.
Waliona Jehova akitenda alipo katikati ya watumishi wake. Na ndiposa na kuombea siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa nakuambia Siku ya leo, Yesu apewe sifa.
Unaposikiza ile neno, kama ulikuwa na magonjwa ukapata kuondokea, kama ulikuwa umefungwa Bwana akufungue, kama ulikuwa na laana Jehova akaondoe laana, kama ulikuwa umefika mwisho Bwana kwa mwanzo wako, kama ulikuwa umekosa matumaini Jehova akupe matumaini, Jehova akupe baraka zake, Jehova akupe amani yake, Jehova akupe furaha yake, Jehova akupe ushindi wake.
Unaposikiza ile neno, kama ulikuwa na magonjwa ukapata kukuondoka, kama ulikuwa umefungwa Bwana kufungue, kama ulikuwa na laana Bwana kuondolee laana, kama ulikuwa umefika mwisho Bwana kwa mwanzo, kama ulikuwa umekosa matumaini Bwana akupe matumaini, Bwana akupe baraka, Bwana akupe amani yako, Bwana akupe furaha yako, Bwana akupe furaha yako, usije ukafika mwisho katika maisha, maisha ikapata kuendelea.
Usije ukafika mwisho tena katika maisha, bali maisha ikapata kuendelea, maanake Yesu ni suluhisho ya kila jambo.
Maanake Yesu ni suluhisho ya kila jambo.
Bwana Yesu apewe sifa. Kunao mambo yalikuwa amezikwa ndani yako.
Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mambo alikuwa amezikwa ndani yako.
Yesu anasema njooni kwangu enyi mnaosumbuka na mnaoteseka na mzigo mizito, nami nitawapumzisha, nitawapa nira yangu ambayo ni laini, na mtakuwa na hali ya kutangaza matendo ya Bwana.
Yesu anasema njooni kwangu ninyi mnaosumbuka na wenye kuteseka na mzigo mzito, nami nitawapumzisha, nitawapa nira yangu ambayo ni laini, na mtakuwa na hali ya kutangaza matendo ya Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Maandiko yanasema waliposikiza zile habari njema, waliokuwa na pepo wachafu, wale pepo wakawatoka, wakapokea Roho Mtakatifu, wakapokea nguvu za Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Andiko inasema waliposikiza ile zile habari njema, walipokuwa na mapepo machafu, wale mapepo wakatoka, wakapokea Roho Mtakatifu, wakapokea nguvu za Bwana kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Na wengi walipoona hivyo wakatamani kumgusa Yesu, maanake walipokuwa wakitembelea kwa Yesu, kuna nguvu walikuwa wanaishi zikitoka ndani ya Yesu zikiingia ndani yao.
Na wengi walipoona hivyo wakatamani kumgusa Yesu. Manake alipokuwa anatembea, wana nguvu alikuwa anaishi zikitoka ndani ya Yesu zikiingia ndani yao.
Haleluya! Na wakatamani kufunzwa na Yesu.
Haleluya. Na wakatamani kufunzwa na Yesu.
Tunapomalizia ibada siku ya leo, ninakuombea ukapokea nguvu mpya, na kuombea ukapokea mamlaka mapya, na kuombea ukapokea ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Tunapomalizia ibada ya siku ya leo, nakuombea ukapokea nguvu, nakuombea ukapokea mamlaka mpya, nakuombea ukapokea ushindi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Kama mlikuwa na maudhaifu, yale maudhaifu kapate kuondoka katika jina la Yesu Kristo.
Kama ulikuwa na madhaifu, yale madhaifu yakaondoka katika jina la Yesu Kristo.
Kule kulikuwa na umasikini, Bwana akapate kuondoa umasikini.
Kule kulikuwa na umaskini, Bwana akapata kuondoa umaskini.
Kule kulikuwa na laana, Bwana akapata kuondoa laana.
Kule kulikuwa na laana, Bwana akapata kuondoa laana.
Kule ulikuwa umefika mwisho, Bwana akapata kuachilia mwanzo wa baraka, akapata kuachilia mwanzo wa matumaini, mwanzo wa kunawiri, mwanzo wa kuendelea.
Kule ulikuwa umefika mwisho, Bwana akapata kuachilia mwanzo wa baraka, akapata kuachilia mwanzo wa matumaini, mwanzo wa kunawiri, mwanzo wa kuendelea.
Kule kulikuwa na milima, ile milima ikapata kuondoka.
Kule kulikuwa na milima, Bwana akaondoa ile milima.
Kule kulikuwa na mabonde, Bwana akapata kuondoa mabonde, na njia yako ikapata kunyoshwa, ili ukapate kutangaza matendo ya Bwana.
Kule kulikuwa na mabonde, Bwana akapata kuondoa mabonde na njia yako ikapata kunyoshwa, ili ukapata kutangaza matendo ya Bwana.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yesu akiwa mahali pale akaona makutano, akaona watu walikuwa na mambo mengi, akaona watu walikuwa wamedhihakiwa, akaona wengine walikuwa wameonewa, akaona wengine walikuwa wamesurutishwa ni kwa ajili ya mambo ya dunia, akahurumia wengine, na wengine mahali pale akawatia moyo.
Yesu akiwa mahali pale akaona makutano, akaona watu walikuwa na mambo mengi, akaona watu walikuwa wamedhaifu, akaona wengine walikuwa wameonewa, akaona wengine walikuwa wamesurubiwa kwa ajili ya mambo ya dunia, akahurumia wengine, na wengine mahali pale akawatia moyo.
Yesu akaona, akatazama wanafunzi wake, alipowatazama akawaambia, enyi nyinyi mlio maskini wakati wa sasa, maanake ufalme wa mbingu utakuwa ni wenu.
Yesu akatazama wanafunzi wake, alipowatazama akawaambia, heri nyinyi masikini wakati huu, manake ufalme wa mbingu utakuwa ni wenu.
Eli nyinyi mnaolia wakati wa sasa, maanake mtapokea furaha ya Bwana.
Heri nyinyi mnaolia wakati wa sasa, manake mtapokea furaha ya Bwana.
Alipoona waliokuwa na utajiri, wala hawakuona maana ya kuwa na Yesu, Yesu mahali pale akawahurumia.
Alipoona waliokuwa na utajiri, akaona maana kuwa na Yesu. Yesu mahali pale akahurumia.
Yesu mahali pale akaanza kuwanenea, maanake huruma yake ilikuwa ni mingi juu yao.
Yesu mahali pale akaanza kuwanenea, manake huruma yake ilikuwa ni nyingi juu yao.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa namshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, maanake uko na kiu ya kumtafuta Bwana, maanake uko na kiu ya kumwabudu Bwana, maanake uko na kiu ya kumwomba Jehova.
Bwana Yesu apewe sifa. Na ndiposa namshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Manake uko na kiu ya kumtafuta Bwana, manake uko na kiu ya kumwabudu Bwana, manake uko na kiu ya kumwomba Bwana, manake uko na kiu ya kumwabudu Bwana.
Wewe uliokiona kiu ya kumwabudu Bwana, Bwana anakukutia nguvu mpya, Bwana anakuinua asubuhi ya leo.
Bwana akukutie nguvu, Bwana akuinue asubuhi ya leo.
Mungu anasema ufalme wa mbingu ni wako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu anasema ufalme wa mbingu katika jina la Yesu Kristo.
Na wakati Bwana anaposema ufalme wa mbingu ni wako, anakupa uwezo wa kumiliki katika baraka zake, katika madhabahu yake, katika ufalme wake.
Wakati Bwana anaposema ufalme wa mbingu ni wako, anakupa uwezo wa kumiliki katika baraka zake, katika madhabahu yake, katika ufalme wake.
Ukaanza kumiliki vitu za baraka, ukaanza kumiliki utajiri wako, ukaanza kumiliki uponyaji wako, ukaanza kumiliki kibali cha Bwana.
Anza kumiliki vitu vya baraka, anza kumiliki utajiri wako, anza kumiliki uponyaji wako, anza kumiliki kibali cha Bwana.
Na wakati unapomiliki, maisha yako ikapata kubadilika na ikapata kusonga na mbele katika jina la Yesu.
Na wakati unapomiliki maisha yako ikapata kubadilika na ikapata kusonga mbele katika jina la Yesu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Nisome mstari wa 20 mpaka 22 ama 23.
Akainua macho yake akawatazama wanafunzi wake,
Akainua macho yake na akawatazama wanafunzi wake, akasema, heri nyinyi mlio masikini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu.
akasema, heri ninyi mlio maskini, kwa sababu ufalme wa Mungu ni wenu. Heri ninyi mlio na njaa sasa,
Heri nyinyi mlio na njaa sasa, kwa sababu mtashiba.
kwa sababu mtashiba. Heri ninyi mliao sasa, kwa sababu mtacheka.
Heri nyinyi mnaolia sasa, maanake mtacheka.
Heri ninyi watu watakapowachukia
Heri nyinyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwashtumu
na kuwatenga na kuwashtumu na kulitupa nje jina lenu
na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwanadamu.
kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Furahiwani
Sasa nasema furahini
siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa
siku ile na kurukaruka, akwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
mbinguni.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ati anasema thawabu yako ni kubwa, anasema kuna baraka kubwa.
Tena sema thawabu yako ni kubwa. Anasema uko na baraka
Wewe uko na kiu cha kumtafuta Bwana.
Wewe uko na kiu cha kutafuta Bwana.
Wewe uko na njaa ya neno la Mungu.
Wewe uko na njaa neno la Mungu.
Wewe umeketi ukisikiza hiyo neno.
Wewe umeketi ukisikiza hiyo neno.
Neno la Bwana linasema utashibishwa.
Na neno la Bwana linasema utashibishwa.
Neno linasema hiyo kiu itaenda kuondoka ili ukapata kupata furaha moyoni mwako, ili ukapata kupokea ushindi wa Bwana, ili ukapata kupokea neema ya Bwana, ili ukapokea mema ya Bwana.
Neno la Bwana linasema hiyo kiu itaondoka. Ili ukapate furaha moyoni mwako. Ili ukapokea ushindi wa Bwana. Ili ukapokea neema ya Bwana. Ili ukapokea mema ya Bwana.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hivi akasema watakuwa na kibali kikubwa.
Nasema itakuwa na kibali kikubwa.
Haleluya.
Haleluya.
Wale walidhihakiwa kwa jina la Yesu Kristo, wale walishutumiwa, wale walidhihakiwa wakaonewa, wakakejeliwa, wale walipigwa vita, wakatemewa mate kwa ajili ya kulitaja jina la Yesu Kristo.
Wale walidhihakiwa kwa jina la Yesu Kristo, wale walishutumiwa, wale walidhihakiwa wakaonewa, wakakejeliwa, wale walipigwa vita, wakatemewa mate kwa ajili ya kulitaja jina la Yesu Kristo.
Neno likasema furahini, maanake furaha yenu itakuwa ni kubwa.
Neno lasema furahini, manake furaha yenu itakuwa ni kubwa.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Tusema Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Mungu akuondolee kilio, Mungu akaondoe mahangaiko, Mungu akuondolee mateseko, Mungu akuondolee kufika mwisho.
Mungu akuondolee kilio. Mungu akuondoe mahangaiko. Mungu akuondolee mateseko. Mungu akuondolee kufika mwisho.
Kule watu walikuwa wamekuonea, Mungu wa mbinguni akuheshimishe katika jina la Yesu Kristo.
Ule mtu alikuwa amekuonea, Mungu akuheshimishe katika jina la Yesu Kristo.
Mungu akuheshimishe kwa hiyo kazi, Mungu akuheshimishe kwa hiyo biashara, Mungu akuheshimishe kwa huduma.
Mungu akuheshimishe kwa hiyo kazi. Mungu akuheshimishe kwa hiyo biashara. Mungu akuheshimishe kwa huduma.
Ni sawa watu walikudharau, ni sawa watu wakuonea, watu walikupea majina mengi.
Sio watu walikuonea. Wale mtu walikupea majina mengi.
Ni kwa ajili ya kutaja jina la Yesu Kristo, ni kwa ajili ya kuacha nyumba lako, ni kwa ajili ya kuacha kazi yako, ili ukapate kusikiza neno la Bwana.
Kwa ajili ya kutaja jina la Yesu Kristo. Kwa ajili ya kuacha nyumba. Kwa ajili ya kuacha kazi yako. Ili ukapate kusikiza neno la Bwana.
Bwana akupe amani katika roho yako.
Bwana akupe amani katika moyo wako.
Ile amani hakuna wezaye kuiondoa.
Hiyo amani hapana uwezo kuiondoa.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Waliokuwa na magonjwa akaponya, waliokuwa na mapepo ikaondoka, waliokuwa wamelaaniwa laana zikaondoka, wakapokea baraka za Bwana.
Waliokuwa na magonjwa waliokuwa na mapepo ikaondoka. Waliokuwa wamelaaniwa laana zikaondoka. Wakapokea baraka za Bwana.
Unapoenda kutoka mahali pa jioni ya siku ya leo, kila udhaifu ulikuwa juu yako, Bwana atakuwa amekwisha kuondoa.
Unapoenda kutoka mahali hapa jioni ya siku ya leo, ile udhaifu ulikuwa juu yako, Bwana akapata kuondoa.
Utaenda kutoka na furaha ya Bwana, utaenda kutoka na amani ya Bwana, utaenda kutoka na utukufu wa Bwana, utatoka na utulivu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Utaenda kutoka na furaha ya Bwana. Utaenda kutoka na amani ya Bwana. Utaenda kutoka na utukufu wa Bwana. Utatoka na utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Amemalizia na kusema thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Biblia inasema thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Gusa mwenzako mwambie kuna thawabu kubwa, sio vile unavyojiona.
Kuuza mwenzako mwambie uko na thawabu. Sio kuwa vile unavyojiona.
Na hivyo akasema mtakula mema ya nchi.
Neno ikasema mtakula mema ya nchi.
Kwa hivyo zile baraka Mungu anakwanza sio za mbinguni peke yake.
Zile baraka Mungu anakuanza sio za mbinguni pekee.
Petero wakauliza Yesu na wanafunzi wake, tuliacha wazazi wetu, tukaacha wake wetu, tukaacha watoto wetu, tukaacha mali zetu tukufuate.
Tuliacha wazazi wetu, tukaacha watoto wetu na wetu, tukaacha mali zetu tukufuate.
Akawauliza tutapata nini?
Kawauliza tukutapata nini?
Yeah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Kama vile wachungaji wengi wanauliza, tunasikia watu wakitoa ushuhuda wakisema niliponywa, nilipokea kazi, nilipokea pesa, nilipokea mtoto, nikapokea mume, nikapokea mume, nikapokea mke.
Kama vile wachungaji wengi wanauliza. Tunasikia watu wakitoa maushuhuda wakisema nilipona, nilipokea kazi, nilipokea pesa, nilipokea mtoto, nikapokea mume, nikapokea mume, nikapokea mke.
Na sisi je, tutapata nini?
Na sisi nje tutapata nini?
Yesu akamwambia wanafunzi wake, furahini, maanake thawabu yenu ni kubwa.
Yesu akamwambia wanafunzi wake, furahini, manake thawabu yenu ni kubwa hapa duniani, mtapata 100 juu ya 100, na baada ya hapa duniani kule mbinguni mtarithi uzima wa milele.
Hapa duniani mtapata 100 juu ya 100, na baada hapa duniani kule mbinguni mtarithi uzima wa milele. Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio nasikianga si mimi ningepata hiyo 10,000. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio kazi yako ni kuwaombea. Kazi yako ni kuwanenea.
Kazi yako ni kuwanenea.
Haleluya.
Haleluya.
Kuwaombea mema, kuwanenea mema, kuwatakia mazuri.
Kuombea mema, kuwanenea mema, kuwatakia mazuri.
Wanaporudi na ushuhuda, mbingu zinakuandikia mbinguni.
Wanaporudi na ushuhuda, mbingu zinakuandikia mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Zinaandika thawabu kubwa zaidi ya ile wamepokea kwa jina la Yesu Kristo.
Zinaandika thawabu kubwa zaidi ya ile umepokea kwa jina la Yesu.
Nimetuma nikupe moyo siku ya leo, usije ukafika mwisho tena.
Amen. Usije ukafika mwisho tena.
Wewe unayemtegemea Bwana, wewe unayemwabudu Bwana, wewe unayemwabudu usiku na mchana, usije ukafa moyo tena.
Wewe unayemwabudu, wewe unayemwabudu mchana na usiku, usije ukafa moyo tena.
Endelea kumtafuta Bwana, endelea kumwabudu, maana kwa Bwana kuna ushindi, kwa Bwana kuna baraka, kwa Bwana kuna mema, kwa Bwana kuna utajiri unaopita utajiri wa dunia.
Endelea kumtafuta Bwana, endelea kumwabudu. Manake kwa Bwana kuna ushindi, kuna baraka. Kwa Bwana kuna mema, Bwana kuna utajiri unaopita utajiri wa dunia.
Haleluya.
Haleluya.
Utajiri wa dunia unapita, mali za dunia zinaisha, fedha zitaisha, lakini utajiri wa mbingu utakaa milele na milele.
Utajiri wa dunia unapita, mali za dunia zinaisha, fedha zitaisha, lakini utajiri wa mbingu utakaa milele na milele.
Haleluya.
Haleluya.
Akawa akiwafunza wanafunzi wake.
Akawa akiwafunza wanafunzi wake.
Mungu akufunze siku ya leo, akufunze katika njia yako.
Mungu akufunze siku ya leo, akufunze katika njia yako.
Mungu akufunze katika mema yake.
Mungu akufunze katika mema yake.
Mungu akufunze katika baraka zake.
Mungu akufunze katika baraka zake.
Mungu akufunze katika amani yake.
Mungu akufunze katika amani yake.
Mungu akufunze katika ushindi wake.
Mungu akufunze katika ushindi wake.
Haleluya.
Haleluya.
Unapotoka, unaporudi, wacha Bwana akufunze njia zake.
Unapotoka unaporudi, acha Bwana akafunze njia zake.
Bwana akakuendeshe na Bwana akakuongoze.
Bwana akakuendesha na Bwana akakuongoza.
Wakati Bwana atakuongoza, your life will never be the same again.
Bwana atakuongoza, maisha yako yatakuwa vile tena.
Haleluya.
Haleluya.
Walikuwa ni watu wagonjwa, wakasikia Yesu akifundisha, wakaenda kwa makutano.
Walikuwa ni watu wagonjwa, wakasikia Yesu akifundisha, akikuwa makutano.
Walipoenda pale Yesu akifunza, yale magonjwa ikaondoka.
Alipoenda Yesu akifunza, yale magonjwa ikaondoka.
Haleluya.
Haleluya.
Wakati Yesu anakufunza, hiyo maskini inakuondokea, hiyo laana inakuondokea, uchawi unakuondokea, uganga unaondoka, majini inaondoka, unapokea baraka za Bwana.
Wakati Yesu anakufunza, kwa maskini anakuondoka, hiyo laana inakuondokea, uchawi unakuondokea, ugonjwa unaondoka, majini inaondoka, unapokea baraka Za Bwana.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Least but not least, mstari wa 27, mstari wa 27.
Ya mwisho.
Lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu,
Sasa anasema nyinyi mnaosikia, sio wale wasikii. Mbea mwenzako, uliza mwenzako unasikia?
Sasa anasema nyinyi mnaosikia. Uliza mwenzako unasikia?
Eh? Anakuambiaje?
Anasikia.
Eh?
Anasikia.
Ukitaka kuprove kama anasikia, mwambie nipe mkono wako.
Mwambie nipe mkono wako.
Nifanyie mkono hivi.
Fanye mkono hivi.
Amekufanyia hivyo?
Chuna hapo.
Chuna kabisa.
Chuna kabisa.
Mpaka usikie amelia, unasikia, unajua anasikia. Juu chuna huyo wako juu, huyo chuna kabisa, inuana kabisa. Anasikiaje?
Unasikiaje?
Angalia, ali kama chuna ali wewe. Haleluya.
Amen.
Nyinyi mlio na masikio sikieni.
Nyinyi mlio na masikio sikieni.
wapendeni adui zenu,
Sasa anasema basi wapendeni adui zenu,
watendeni mema wale wote ambao wawachukia ninyi.
watendeeni mema wale wote wanaowachukia nyinyi. Niuliza, do you love your enemy?
Uliza your enemy.
Ha? Amekwambiaje? Muulize, do you love your enemy?
Do you love your enemy?
Amekwambiaje? Ha? Amekwambia hapana. Mgeukie muulize, do you love me?
Uliza, do you love me?
Amekwambiaje? Yes. Ha? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa nasema
Sasa inasema
nyinyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia nyinyi, wabarikieni wale ambao walaani nyinyi, waombeeni wale ambao waonea nyinyi.
nyinyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wanawachukia nyinyi, wabarikieni wale wanaowalaani nyinyi, waombeeni wale wanaowaonea ninyi.
Akupikaye shavu moja ageuza la pili.
Kupiga shavu moja, geuza la pili.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sikiza. Nataka kunyorosha. Ndio ningekuwa nimeshafanya. Haleluya.
Amen.
Sasa nasema ukishasikia pa usilie.
Nasema ukishasikia paa, geuza la pili, kufanyia paa.
Fanya hiyo tu namna gani? Akufanyie pa. Nani anaweza hiyo kweli?
Nani anaweza hiyo kweli?
Mkono juu. Hakuna jamani.
Hakuna.
Unajua mkiimba yuaja, yuaja Yesu. Yuaja, yuaja Yesu. Yuaja.
Yuaja, yuaja Yesu, yuaja, yuaja Yesu, yuai, yuai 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 Yesu, yuaja, yuaja Yesu, yuaja, yuaja Yesu, yuaja, yuaja Yesu, yuaja, yuaja Yesu.
Yuai. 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 Aya. Yuai. Aya. Yesu yuaja. Yuaja Yesu. Anasema yuaja mawinguni, ako na thawabu yake mikononi mwake, tayari kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake, sawasawa na matendo yake.
Anasema yuaja mawinguni, ako na thawabu yake mikononi, tayari kumlipa kila mtu sawasawa na kazi yake, sawasawa na matendo yake.
Maandiko yanasema wapendeni wale wanaochukia, watendeeni mema wale wanaotendea mabaya, wale wanaowaonea, mkapate kuwapenda, mkapate kuwafurahia.
Maandiko inasema wapendeni wale wanao, watendeeni mema wale wanaotendea mabaya, wale wanaowaonea, mkapate kuwapenda, mkapate kuwafurahia.
Haleluya.
Haleluya.
Ili mkapate kupokea thawabu yenu ambayo ni thawabu iliyo kubwa.
Ili mkapate kupokea thawabu yenu ambayo ni thawabu iliyo kubwa.
Haleluya.
Haleluya.
Unapohitaji kuponywa, takia mwenzako uponyaji.
Unapohitaji kuponywa, takia mwenzako uponyaji.
When you need to be blessed, takia mwenzako kubarikiwa.
Wewe unahitaji baraka, takia mwenzako baraka.
Wakati unahitaji ukapate kuinuliwa, furahia wakati mwenzako anainuka na umsaidie kuinuka.
Kama unahitaji ukapate kuinuliwa, furahia wakati mwenzako anainuka, ukamsaidia kuinuka.
Ukimpata ako chini, wacha kumfinyilia, msaidie kuinuka.
Pata ako chini, saidie kuinuka.
Wakati anapoinuka, nao unainuka na yeye mahali pale katika jina la Yesu Kristo.
Wakati anapoinuka, nao unainuka naye mahali katika jina la Yesu Kristo.
Lakini wengine wakipata wengine wakiwa chini, wako wanakalia, kaanga hapo, kaanga hapo, usiange hivyo.
Lakini wengine wakipata wengine wakiwa chini, wanga wanakalia. Mwambie kaanga hapo.
Haleluya.
Amen.
Ndio sawa, achana tabia mbaya, kuwa na tabia nzuri kama unataka baraka za Bwana.
Chana na tabia mbaya. Kuwa na tabia nzuri. Kama unataka baraka za Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ili ukapate kupokea mema, mtakie mwenzako ndugu yako mema.
Ili ukapate kupokea mema. Mtakie adui yako mema.
Lakini sisi Atakufa lini?
Lakini sisi Atakufa lini?
Haleluya.
Haleluya.
Mwambie aishi sana na Mungu ambariki.
Mwambie aishi sana. Mungu ambariki.
Haleluya.
Haleluya.
Maanake wakati adui ako na baraka,
Maanake wakati adui ako na baraka, nao uko na amani.
nao uko na amani. Adui akikosa baraka, huwezi pokea amani, hata kuimbia.
Adui akikosa baraka, huwezi kupokea amani, atakuibia.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini akibarikiwa atanyamaza.
Lakini akibarikiwa atanyamaza.
Haleluya. Ambie mwenzako, love your enemy as you love yourself and God will bless you.
Haleluya. Mwambie mwenzako, love your enemy as you love yourself, and God will bless you.
Haleluya. Ngeukia mwenzako mwambie my enemy.
Haleluya. Mwambie mwenzako, my enemy, my enemy, my enemy, I love you.
Mwambie my enemy. Wewe mwangalie macho, my enemy, I love you. My enemy, prosper.
My enemy, prosper.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Haleluya.
Haleluya.
Angeukia mwingine muulize my enemy.
Geukia mwingine muulize, unasikia aje?
Umesikiaje? Uko sawa?
Uko sawa?
Tunaenda tuendi? Amekwambiaje?
Tunaenda.
Eh?
Tunaenda mbinguni.
Tunaenda wapi? Eh?
Mbinguni.
Tunaenda wapi?
Mbinguni.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kuanzia siku ya leo usiwachukie tena. Haleluya.
Amen.
Wapende kama vile unavyojipenda.
Wapende kama vile unavyojua.
Watakie mema, watakie mazuri.
Watakie mema, watakie mazuri.
Tunaposameheana naye Bwana anatusamehe.
Naposameheana, naye Bwana atatusamehe.
Tunapofungania naye Bwana anatufungia.
Napofunga, naye Bwana atatufunga.
Haleluya. Kwa hiyo kuanzia leo anza kufungulia mwenzako milango.
Amen. Kuanzia leo anza kufungulia mwenzako.
Ukimfungulia milango, naye Bwana atakufungulia milango.
Ukimfungulia milango, naye Bwana atakufungulia milango.
Lakini the more unafunga ile milango, naye Bwana anafunga yako zaidi.
Lakini vile unavyozidi kufunga ile milango, naye milango yako inafungwa zaidi.
Haleluya.
Haleluya.
Ndiposa Paulo akasema Waebrania
Ndiposa Paulo akasema kwa Ibrania
kifungu kile cha 12 kuanzia mstari wa 22 mpaka ule wa 24.
kifungu cha 12 kuanzia mstari wa 22 mpaka ule wa 24.
Inasema nini?
Nasema nini?
Na Yesu 24 22.
22 kwanza.
Bali ninyi mmeufikilia mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika,
Wa kwanza mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika,
na Yesu mjumbe wa agano jipya,
na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiziwa inayonena mema kuliko ya Abeli.
na damu ya kunyunyuziwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli.
Angalia mstari wa 14, ushikanishe pale.
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Ukiangalia
Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo.
Chungu lisije likaingia likachipuka na kuwasumbua na watu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Nyinyi mliofika katika mlima mtakatifu, katika nyumba la Bwana, katika madhabahu ya Bwana ambalo linaitanishwa kwa jina la Yesu Kristo, imewapasa kuwa na upendo.
Mliofika katika mlima, katika nyumba la Bwana, katika madhabahu ya Bwana ambalo linahitajishwa kwa jina la Yesu Kristo, nawapasa kuwa na upendo.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Haleluya.
Haleluya.
Maanake Yesu mjumbe wa agano jipya.
Manake Yesu mjumbe wa agano jipya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Anatawala kwa yale madhabahu, na ile agano unena mema kuliko agano ya kwanza iliyokuwa agano ya Abeli.
Anatawala katika na ile agano unena mema kuliko agano ya kwanza iliyokuwa ni agano ya Abeli.
Bwana Yesu apewe sifa. The Bible says, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na kila mtu.
Bwana Yesu apewe sifa. Sema tafuteni kuwa na amani na kila mtu, kila mtu, sio wale wazuri peke yao, hata wale wabaya.
Ambia mwenzako kila mtu. Si wale wazuri peke yao, hata wale wabaya. Tafuta kuwa na amani na wao.
Tafuta kuwa na amani na wao, acha kuwatafutia kisirani.
Wacha kuwatafutia kisirani. You know, watu wengi wanatafuta kisirani tu.
Najua watu wengi hutafuta kisirani, tafuta vita kila wakati.
Watafuta vita tu kila wakati. Kuna watu hawezi kuishi bila vita hapa.
Kuna watu hawawezi kuishi bila vita, wanafurahianga wakati kuna vita.
Wanafurahia saa ile kuna vita. Haleluya. Saa ile kuna mangoto ngoto tu tu.
Haleluya. Sasa ile kuna vita,
Saa ile kwa ploti kuna waka moto.
na zile kwa ploti kuna moto, wanafurahia,
Hapo wako hapo. Wanashangilia kama Arsenal na Man U. Ya. Hawapendangi amani.
hawapendangi amani.
Haleluya.
Amen.
Sasa anasema tafuteni kuwa na amani na kila mtu.
Anasema tafuteni kuwa na amani na kila mtu, aidha ni mchawi, aidha ni mganga, ni mwenye majini, aliyekusengenya, aliyekuonea, aliyekudharau, aliyekudhihaki, aliyekuibia, tafuta amani na yeye.
Aidha ni mchawi, aidha ni mganga, mwenye majini, aliyekusengenya, aliyekuonea, aliyekudharau, aliyekudhihaki, aliyekuibia, tafuta amani na yeye. Haleluya.
Haleluya.
Maanake majina yetu imeandikwa katika mji wa mbinguni.
Maanake majina yetu yameandikwa katika mji wa mbinguni.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Neno likasema pasipokuwa hiyo Pamoja na utakatifu, hakuna atakayemwona Jehova.
Neno likasema pasipokuwa Pamoja na utakatifu hakuna atakayemuona Jehova.
Hallelujah.
Haleluya.
When you need to see Jesus, you see Jesus through the miracle working power.
Wakati unapohitaji kumuona,
Pa ile nguvu itendayo miujiza ndani yetu.
ile nguvu itaendayo miujiza ndani yetu.
Hallelujah.
Amen.
What is this miracle you need?
Hiyo nguvu ni gani unahitaji?
Hiyo miracle unahitaji, hiyo muujiza, hiyo baraka unahitaji ni gani?
Hiyo miujiza unahitaji, hiyo baraka unahitaji ni maybe ni uponyaji, maybe ni kazi, maybe ni kupokea watoto, kupokea ndoa.
Maybe ni uponyaji, maybe ni kazi, maybe ni kupokea watoto, kupokea ndoa. Sasa anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na kila mtu.
Sasa anasema tafuta kwa bidii kuwa na